Hapa na unapenda Mungu akutembelee tofauti siku ya leo. Inua mikono yako miwili juu. Funga macho yako. Sema neno moja tu kwa Bwana. Kwamba Bwana, niko hapa, naomba unihudumie. Sema maneno haya.
Yangu ya maisha, sekunde yangu ya maisha, miaka yangu ya kuishi, Naiweka mikononi mwako.
Sekunde yangu ya maisha, miaka yangu ya kuishi, naiweka mikononi mwako. Sema nami Bwana.
Sema nami Bwana.
Oh, thank you Jesus. Hawatakuweza.
Amen.
Hawatakuweza.
Amen.
Hawatakuweza.
Amen.
Ujumbe wangu unasema hawatakuweza.
Amen.
Oh my God. Inua mikono yako juu, sema hawataniweza.
Hawataniweza.
Hawataiweza familia yako.
Hawataiweza familia yangu.
Hawataweza kazi yako.
Hawataweza kazi yangu.
Hawataweza damu yako.
Hawataweza damu yangu.
Hawatakunyang'anya baraka yako.
Hawataninyang'anya baraka yangu.
Kilichopangwa kuja kwako kitakuja.
Amen.
Kilichopangwa kuja kwako kinakuja.
Amen.
Kilichopangwa kuja nyumbani kwako kinakuja.
Amen. Amen.
Kilichopangwa kwako kitafika.
Amen.
Na naona kiko njiani kinakuja.
Amen.
Hakuna nguvu duniani itakayoondoa kile ambacho Mungu anakileta juu yako.
Amen.
Hawataweza.
Amen.
Hawataweza.
Amen.
Ninaanzia kwa shetani, hataweza.
Amen.
Naenda kwa wachawi, hawataweza.
Amen.
Naenda kwa mapepo, hawataweza.
Amen.
Naenda kwa devil worshiper, hawataweza.
Amen.
Naenda kwa Freemason, hawataweza.
Amen.
Naenda kwa waabudu majini, hawataweza.
Amen.
Naenda kwa wezi wa nyota, hawataweza.
Amen.
Cha kwako kinakuja.
Amen.
Baraka yako inakuja.
Amen.
Ilizuiwa na mtu lakini inaachiliwa.
Amen.
Hawataweza.
Amen.
Inakuja juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hiyo mingine ni vizuizo, lakini hawataweza.
Amen.
Sema Mungu ana mpango na maisha yako.
Amen.
Hawataweza.
Amen.
Hakuna nguvu itakayoweza kushindana na nguvu ulionayo.
Amen.
Hawataweza. Hebu inua tu mikono yako, piga kelele, sema hawataniweza.
Hawataniweza.
Oh my God. Kuna mtu anaweza kutangaza hivyo? Kuna mtu anaweza kutangaza, tangaza, tangaza, tangaza.
Hawataniweza. Hawataniweza.
Tangaza tena mara ya pili.
Hawataniweza.
Tangazia wale ulioona kwenye ndoto.
Hawataniweza.
Tangazia wale unaona wainuka juu yako.
Hawataniweza.
Piga kelele, waambie hawataniweza.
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 Wafuga majini, wachawi, wanaotuma mapepo, wanaotuma nguvu za kifo, roho ya mauti, roho ya magonjwa, inuka na useme.
Hawataniweza. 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 Haitaniweza. Haitaniweza.
Ora papa shekira. Unapotangaza nguvu hiyo inaenda kuambia adui zako, sio watu tu, mapepo, demons, uchawi.
Amen.
Una uwezo kwenye kinywa chako cha kutuma missile na makombora ya Scud, atomic, hypersonic. Kuna silaha yetu hypersonic inaenda kwa spidi kubwa. Mungu ameshatuma nguvu juu yako kisirisiri.
Amen.
Una power, una nguvu, una uwezo.
Yes.
Unaweza kubadilika leo.
Amen.
Kuna nguvu iko juu yako, hujajielewa tu.
Amen.
Wewe sio mtu wa yule wa juzi.
Yes.
Maisha yako sio kama yale ya juzi.
Amen.
Wewe sio mtu wa yule wa juzi.
Amen.
Wewe utateseka na mapepo, hapana.
Yes.
Hawataweza.
Hawataweza.
Wacha nikwambie, siku moja, kaa chini. Watu wakatunga sheria, wakasema hatuwezi kupata sababu ya kumuua Daniel mpaka tumshtaki kwamba anafanya maombi. Mpaka tumshtaki kwamba anafanya maombi. Wana mipango ya kumuua Daniel sura ya 6. Hawawezi.
Kama Mungu amepanga juu yako hawezi. Wacha nikwambie kwa nini una vita. Nataka unisikilize vizuri. Kwa nini maadui zako wasikuweze? Namba moja, umebeba kusudi la Mungu. Aha. Nasema tena na mtu. Kwa nini adui yako hakuwezi? Namba moja, umebeba kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linakufanya usife. So, alichopanga Mungu lazima ukifanye duniani, hautakufa mpaka ukifanye. Ndio maana ukifa kabla ya kusudi la Mungu kutimia, Mungu anakufufua ili kusudi lake, mapenzi ya Mungu yafanyike. Hawakuwezi kwa sababu una kusudi la Mungu juu yako. Kila mwanadamu unayemwona leo anaishi hapa ana kusudi la Mungu, kuna kusudi la Mungu ndani yake. Baba na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Hebu nisomee mstari wa 3, unasema nini? Basi hebu soma kwa sauti yako. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Alipata sifa. Kitu cha kwanza, unafuatwa kwa sababu ya sifa. Oh my God. Mwambie jirani yako kwamba maadui zako wamesikia sifa zako.
Majirani zako walisikia sifa zako.
Maadui zako wamesikia sifa zako.
Maadui zako walisikia sifa zako.
Ndio maana wanakufuatilia.
Ndio maana wanafuatilia.
Ukiona mtu afuatiliwi hana sifa. Mwenye sifa hufuatiliwa. Vita yako ni sifa yako ulionayo. Hawapigani na weakness yako, wanapigana na sifa yako. Soma kwa sauti kabisa ya upako. Unasifiwa.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko, alipata sifa.
Alipata nini? Nataka nitajie hiyo bila kuogopa. Alipata nini?
Alipata sifa.
Alipata nini?
Alipata sifa.
Daniel alipata pesa, alipata nini?
Alipata sifa
Yes.
kuliko wakuu na maliwali.
Kuliko wengine, sio?
Kuliko wakubwa na maliwali.
Kuliko wakubwa zake na maliwali zake. Unapofanya kitu vizuri, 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 kinakuletea sifa. Lakini sifa inapokuja inaleta maadui. Unapofanya kazi kwa nguvu inakuletea sifa. Hata ukilima unapata sifa. Sifa ikija inakuletea maadui. So umefanya kuliko hao. Umefanya kuliko waliotangulia. Sasa hivi kwenye hii nchi kuna watu, hebu sema kuna watu.
Kuna watu
Kuna watu waliongoza nchi hata ndege moja hawakuwahi kuinunua. Ukweli sio ukweli?
kweli.
Hata moja, hata helikopta. Kuna watu kaja mwenzao kazinunua, wamenuna kwa sababu ya sifa. Wao ukifanya kitu kingine ambacho watu hawajawahi kufanya lazima wakupige mawe. Lakini wewe endelea kufanya, uongeze tena katika jina la Yesu aliye hai. Ongeza tena.
Amen.
Sema Bwana Yesu nisaidie niongeze tena.
Bwana Yesu nisaidie niongeze tena.
Sasa niko hapo kwenye sifa. Kwa nini sifa inaua? Unajua unaposifiwa kitakachokutoka nyuma ni mikuki. Acha nikwambie, hata wakati unasifiwa umependeza. Hii nguo kakushonea nani? Imekutoa. Kuna shetani anasema nitaichukuaje hiyo nguo yake? Nitaichanaje ili asipendeze? Umeelewa? Siku unasifiwa umejenga nyumba nzuri, kuna shetani anaongea, nitafanyaje amie kwenye kibanda? Maana kama nasifiwa hivi mimi naumia. Nyinyi mchague mtu hapa tumsifie hapa. Wewe. Wewe tukusifia hapo, unafanya vizuri, unafanya hivi, unafanya hivi vizuri, angalia unavyotembea, angalia muondoko wako. Hapa nje sio mbali, utaona mawe yanafanya Haja qualify.
Sema amen kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri. Cha kwanza, Daniel akawapa wote, Dario akawapa kazi wote, lakini wengine wakaleta hasara. Daniel akapata faida kubwa kuliko hao wengine. Akapata sifa. Sifa yako ndiyo inavuta wachawi wengi na maadui wengi. Lakini wakati unasifiwa, ndoa yako ni nzuri, hapo ndipo anguko lako linapokuja. Sababu wengi watatamani wakutoe waingie wao. Yes, anavutwa kwenye kitovu. Kitovu chake kina problems. Ni yule pale, ni yule pale. Yes. Kuna moto hapo kwenye kitovu chake. Kuna moto kwenye kitovu. We are look at that, look at that, look at that. Fire, my God. Fire. Yes, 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 yes. Ndio, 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 there's a spirit, there's a spirit inatoka ndani. Yes. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Yes. Toa sauti yako. Toa sauti yako wewe. Dakika moja. Yes, stop it. Ulikotoka ndio unarudi. Aliyekutuma urudi uchawi. Yes, weka hapo chini, weka hapo chini. Weka hapo chini. Tapika, tapika, tapika uchawi. Toa, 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 toa. Toa, chukua yeye. Chukua uliyetega. Chukua uliyeweza kutoa hizo. Ni Yesu anakutoa. Usiende na magonjwa, toa nje. Pokea kufunguliwa. Yes, pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Watu wabaya wabebe mizigo yao. Mipango yao ing'oke, waingie na chakula walichokulisha, kwa sababu umesikia. Mrudishie yule mganga wa kienyeji aliyekufunga. Peleka kwake. Peleka. A spirit of snake, get out. Toka na nyoka. Hautatumia tena. Maana mnamuita sauti nyingi nyingi. Mnamuita. Hatasikia tena. Hatasikia. Mweke chini, ameishiwa nguvu. Hana sei tena. Inuka, Yesu amekufungua. You are free in Jesus name. Hautateseka tena kwa jina la Yesu.
Yanavimba pia yanakuwa
Yanavimba. Wakati naongea hapo ulisikia nini kwenye macho yako?
yananiwasha.
Eh?
Yalikuwa yananiwasha.
Eh? Uliwahi kuniambia shida yako? Hapana. Yes. Hautaugua macho. Sema unasikia nini?
Yako.
Pokea utukufu wa Mungu kwenye macho yako na ukafanikiwe. Yes. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea hiyo. Ikufuate. Yes, iwe yako, iwe yako. Viko uwezo.